Na wakurugenzi wa mashirika mbalimbali kutoka eneo la Nyanza walioteuliwa na Rais William Ruto wamefanya mkutano kwa lengo kuunga mkono sera na ajenda za rais. Wameapa kufanya kazi na rais na kumwakilisha katika eneo na kuwataka wakazi wa Nyanza kutotilia maanani mambo ya upinzani. Naila Sanjiru na taarifa hiyo.
Wakurugenzi wa mashirika mbalimbali kutoka eneo la Nyanza wamefanya mkutano kwa lengo la kushukuru Rais William Ruto kwa kuwateua kwenye nafasi hizo na kuahidi kumuunga mkono katika kutekeleza ajenda zake kwa wakazi wa eneo la Nyanza. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Dave Kalo, viongozi wao kwa sauti moja wamekubaliana kueneza siasa za maendeleo na kuhamasisha umma kutoka eneo hilo kuhusu chama cha Ruto cha United Democratic Alliance UDA, licha ya eneo hilo kuwa ngome ya upinzani.
We thank our leaders, our region leaders, that is CS Eliud Owalo, PS Dr. Raymond Omolo, and even CS Machogu. They are working together with us, and we are behind them. They have made us to become one, and they've made us realize the meaning and the agenda of today, or of being directors of the government. So we are only confirming and affirming that so far so good. We have had a resolution on how we are going to work together and make our people feel that the government is in place.
It has been said some of our members are decamping to ODM, other sister parties. We cannot wish away that just because we are state corporation officers. We were given these jobs, they are political appointments, and we have to affirm here also that we are also supporting our party of the day. And I know as the president spoke, the media houses reported when he was in Western Kenya, all his promises he made, he is going to deliver. And that is why we want to believe we should not be derailed by propaganda coming out from our opponent.
Wakurugenzi wanawake waliokuwemo wakiongozwa na Rebecca Agati anayesimamia kaunti ya Kisumu wamesema kufikia sasa zaidi ya wanachama 350,000 wamejiandikisha na UDA. Viongozi hao wanatoka katika kaunti za Migori, Kisii, Nyamira na Siaya.
Sisi tumeteuliwa na rais wetu, kiongozi tunayempenda sana Bwana William Ruto, sehemu ile ya Nyanza. Siku zote tumepasivu ile sehemu kuwa sehemu ya kabila moja na pia sehemu ya pati moja. Tunataka kusema hapana, sehemu ile kwa wakati wa sasa hiki chama chetu tawala kimeendelea kuregister members wengi sana. Tunavyoongea kwa sasa, takwimu zinatuambia kwamba zile za haki zinasema kwamba tuko zaidi ya 300,000. 300,000 na that is 350,000 and over. That is where our registration ranges in Luo Nyanza.
We are the directors from Nyanza, and we will support our president tooth and nail as we are promising in front of the media. I am coming from Siaya, and in Siaya, that is the core county of opposition. But we want to go to the grassroots and just to sell our agenda as UDA with the blessings of our CSS.
Vilevile wameomba Wakenya kuwa wavumilivu na kuwapa viongozi walio serikalini muda ili kufanikisha miradi yake.
Tunaomba kuwa muungane na sisi na tusaidie kuendeleza sera ya serikali ya bottom up ambayo inaongozwa na William Ruto.
Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka kaunti ya Nairobi, langu jina ni Elias Wanjiru.